Njia ya kura kutokuwa na imani, yani the impeachment motion, ingawa ni chombo halali, ni hatua kali ambayo inapaswa kutekelezwa tu wakati njia zingine zote za utatuzi zimeshindwa. Inaweza kusababisha ukosefu mkubwa wa utulivu, usumbufu wa utoaji wa huduma na mgawanyiko wa kusikitisha ndani ya uongozi na baina ya jamii ambayo wanaishi katika hii kaunti yetu ya Isiolo. Kwa sasa tunaamini ya kwamba lengo letu la pamoja linapaswa kuwa utulivu, maendeleo na utoaji wa huduma bila kukatizwa kwa watu wa Isiolo. Mchakato huu mrefu na wenye utata wa kura kutokuwa na imani unaweza kulemeza serikali ya kaunti, kugeuza rasilimali muhimu na umakini kutoka kwa mahitaji muhimu ya wananchi wetu. Yani, a lot of resources is going to be used in this impeachment process, and we believe that those funds can be used for better purposes in serving the people of Isiolo. Kwa hivyo, kwa moyo na ya ushirikiano na kwa maslahi mema ya Isiolo, tunahimiza kwa heshima lakini kwa uthabiti pande zote kuzingatia njia mbadala, alternative dispute resolution mechanism yenye upatanisho zaidi. Tunaamini kuwa kinachohitajika kweli sasa sio vita bali mazungumzo, na tunataka pande zote zinazohusika, hasa waheshimiwa wabunge wa kaunti na ofisi ya gavana, kukumbatia njia ya upatanishi.
Tunaomba hiyo maneno ma MCA yetu warudi nyuma wafikirie, kwa sababu gavana ni binadamu. Siwezi sema gavana hajafanya makosa, yeye ni binadamu, lazima atakosea, na sisi binadamu yote kazi yetu ni kufanya makosa. Kosa hawezi rekebishwa na kosa. Kosa watu wanakaa wanajadiliana, wanatatuliwa, lakini hii ambao wanafanya kufanywa kuharakishwa, anasemekana tuondoe gavana, sisi hatujafurahia. Sisi tunaomba tuingie kati yao, watukujie, tuingie, waeleze sisi makosa ambao wanatendeka, sisi nayo tuingie katikati, tuongeze maoni yetu. Gavana nayo mahali yanakosa turekebishe. Kurekebisha ndio mzuri kuliko kung'oa yeye. Hiyo ndio sisi tungefurahia, na hatujafurahia hii maneno ambayo naendelea. Tunaomba jamii ya Isiolo pamoja na viongozi yetu turudiane, tujadiliane hii maneno tutatue.
Isiolo inataka amani. Hapana sema fulani na fulani na jamii fulani na jamii ingine. Isiolo ni Isiolo. Isiolo inataka amani. Ndugu zangu wapendwa, serikali hapana tosha sisi, amani ndio natosha sisi. Tukiwa tuko na amani, kila mtu nalala nyumba yake mzuri, natafuta riziki yake, jioni narudi kwa watoto yake na nyumba yake ikiwa salama. Amani ndio natosha watu ya Isiolo. Makaunti zingine ya Kenya wamewahi kufanya impeachment, hata kaunti ya Meru iko jirani yetu, lakini Isiolo ni mahali tofauti, ndugu zangu. Kwa wanyama na vita ya huko na huko alikuwa anaendelea tu, lakini town yetu alikuwa amani ya kutosha. Sasa siasa inakuja, ndugu zetu, wajumbe wetu wameanza kidogo, haki yao ni haki yao ambayo kisheria amepewa, lakini kama sisi wazee tumeonelea hatuungi huyu mkono huyu mkono, lakini tunaunga amani ya Isiolo mkono. Angefaa majadiliano, angefaa kukuja pamoja kwa meza, tuseme Hiki na hiki na hiki. Ndugu zangu mpendwa, kama watu wachache wanaangalia maslahi yao, hawajaangalia kule nyuma itakuwa namna gani, si mzuri. Tunahitaji sana amani ya Isiolo iendelee. Maandalio hata kama ni kidogo, ile alikuwa anaendeshwa iendeshwe. Jameni, siasa ni siasa. Siasa mara mingi wanaangalia namna mtu atakalia kiti, hapana angalia namna wananchi watafaidika. Kama sisi wazee wa Wasomali tunaomba sana jamii ya Isiolo, jamii tano kubwa na minority ile iko Isiolo na ma MCA yetu na gavana yetu, yote tukuje pamoja, tuongee, tujue namna ya kufanya. Hata kama gavana inabidi atoke, tumwambie aresign bila kuwa na tashwishi huko na huko.
Kama viongozi wa jamii tumejadiliana tangu asubuhi kuhusu yale yanaendelea ndani ya kaunti yetu, na tumefika kauli ya kwamba haitakuwa faida kwa upande zote mbili, na sisi tumeangalia ya kwamba umoja ya wanaisiolo ni muhimu. Serikali iliyoko ni serikali ambaye waliingia kwa majority vote, na ni muhimu sana kauli ya wananchi isikizwe, kauli ya wananchi upande zote mbili isikizwe, ionekane ya kwamba hii mambo iko namna gani. So sisi kama jamii ya Wasomali tunaweka maoni yetu ndani ya kwamba utulivu ya kaunti yetu ni muhimu, umoja ya kaunti yetu ni muhimu. Kwa hivyo tungependa viongozi upande zote mbili wakutane, wajaribu kujadiliana hii maneno kwa kina. Hakuna kitu haina suluhu, kila kitu ina suluhu. So iko wakati alternative dispute resolution, hata katiba yetu inasema article 159 2C inatupatia fursa tuwe na arbitration na dialogue na mediation ya wazee. Sheria inakubalia na sheria inatupatia. So ile kitu muhimu ni kwamba majadiliano yetu na umoja yetu wa kaunti ni muhimu sana, isichukue mkondo ya siasa. Siasa wakati wake bado ni muhimu, tuongoje wakati wake ndio sasa tuanze kuongea siasa. Hii wakati tunataka kuchunga ile cohesion ya wanaisiolo. So mimi yangu sitaendelea naye zaidi ya hiyo. Tunataka sisi na tunaweka maombi kama jamii, wabunge wetu wa kaunti wajaribu kufikiria zaidi ya kwamba wasikie kilio yetu na maombi yetu. Ni mzuri unapima ratili upande zote mbili, na ni muhimu maoni yetu iweko kwa mizani, isisemekane tu hii watu sijui wanaunga mkono. Hakuna kuunga mkono, sisi tunataka iwekwe kwa mizani, maoni yetu ikuwe inawekwa ndani, na ni muhimu watusikize. Hawa tumechagua kwa mashinani na watu jamii za mashinani ndio wanaongea. Ni muhimu sana tusiharakishe. Hasira ni hasara, haraka haraka haina baraka. Wacha tupelekwe sisi viongozi wetu watupeleke utaratibu. Siasa bado baki wakati wake, wale wamechaguliwa wamaliza muhula yako.